Asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My dear brethren,
hii ni shukrani kubwa sana
this great gratitude to God of the Founder Mother.
kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Wahubiri, Mungu awabariki sana.
Preachers, God bless you so much.
Na karibuni sana.
Welcome so much.
Karibuni sana.
Welcome so much.
Leo ni siku ya Jumatano, siku yetu ya kawaida ya siku ya Jumatano ni siku ya mafundisho.
This is a Wednesday, our day, our usual day, a normal Wednesday, a day for teachings.
Sikiliza.
Listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza kwa sababu kile chanzo kile kinaanzia leo.
Listen because the beginning, the foundation starts today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sikiliza, upewe kusikiliza, uwe na ile njaa ya kusikiliza, kwa kuwa yale yote unayoyahitaji yako ndani ya mafundisho.
Therefore listen. Be enabled to listen. Have the hunger to listen. Because all that you desire are inside the teachings.
Kwa hivyo anza kufurahia kutoka leo.
Therefore, start rejoicing from today.
Anza kutaka kutoka leo.
Start desiring from today.
Anza kufurahia kutoka leo.
Start rejoicing from this day.
Ndipo utafurahi mpaka mwisho.
That's when you rejoice to the end.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni shukrani kubwa.
Therefore, it's great gratitude.
Mungu amewaleta kwa amani na mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari.
God has brought you in peace. And the servant of God is ready.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko tayari.
He's ready.
Yuko tayari na lile neno ambalo mmekuja kwa hilo Bwana Yesu asifiwe sana.
He is ready with that word that you've come for. Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea mtumishi wa Mungu nafasi, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
Therefore, wasting the time of the servant of God, I beseech you to bow our heads so that we give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana jioni ya leo kwa ajili yetu. Baba, asante kwa ule ujumbe ambao umetutayarishia Bwana. Tujalie kule kupokea, tujalie Mungu wa mwanzilishi kule kutunza yale yote mtumishi wako Bwana atakayoyanena kwa ajili yetu Bwana. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So be settled wherever you are. The word is coming right there.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming to you.
Sikiliza na upokee na uchukue kile kilicho chako ili kikakufae.
You listen and receive and take what belongs to you so that it may benefit you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi atakao kujalia nayo jioni ya leo.
Welcome, servant of God. You speak to us. Tell us all that God of the Founder Mother will give you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome so much.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
Welcome so much.
Asante sana.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Shukurani kubwa
Great gratitude
kwa Mungu wetu
to our God,
kutupa tena jioni ya leo,
giving us this evening,
Jumatano ya pekee,
the only Wednesday.
haijakuweko na haitakuweko tena.
It has never been seen and it will never be seen again.
Tumeifikia na inapita.
It has come and it will pass.
Amen.
Amen.
Ni Jumatano ya pekee.
It's a special Wednesday.
Yale umeyafanya leo, kule umetembea leo,
What you've done today, where you've walked today, the way you've spent the day, that's not the way you'll spend the day tomorrow.
vile umeshinda leo, sivyo utakavyoshinda kesho. Amen.
Amen.
Ndio maana ni ya pekee.
That's why it's special.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu kutupa jioni njema ya Jumatano ya leo.
So we thank our God for giving us a good evening this Wednesday.
Ametulinda.
He has secured us.
Tumekuwa na shughuli nyingi za kutayarisha hapa na pale, tena bado hazijaisha.
We have been having a lot of activities preparing here and there, and they are not yet completed.
Hazijaisha bado.
They are not yet completed.
Tunawashukuruni kwa kuletwa mapema
I thank you for coming early.
wahubiri, ili tushirikiane.
Preachers, let's support one another.
Karibuni sana tena sana tena sana tena sana.
Welcome so much.
Tunashukuru kwa kulindwa.
We are grateful for the security.
Mumekaa nje mwaka mzima.
You've been out for a whole year.
Amen.
Amen.
Lakini tunashukuru Mungu wa mwanzilishi, baba yetu na mama yetu, kwa amani.
But we thank God of the founder, our father and our mother, for the peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Haleluya.
Peace.
Amani tu ndio kitu kikubwa.
Peace is the greatest thing.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunashukuru kwa amani.
We are grateful for the peace.
Tunashukuru kwa amani.
We are grateful for the peace.
Tunashukuru kwa amani.
We thank God for the peace.
Tunashukuru kwa amani kwa Mungu wetu.
We thank for the peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana wahubiri wote
God of the founder mother, bless you so much, all the pastors.
tena sana tena sana tena sana
May he bless you so much
kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kutuliza watu wa Mungu.
for the great work you do of calming people's hearts.
Tuko safarini duniani, si kwetu.
We are on the way. This earth is not our home.
Ndio ninyi ni mashahidi, mwaka huu Mungu amechukua wengi kwenda mbele zake, wengi wengi wengi, huku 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 huku.
So you bear witness this year, many have passed on.
Tahadhari kwamba tujiweke tayari.
A sign that we should be ready always.
Usikae duniani kama uko permanent.
Don't stay on earth as if you are here permanently.
Mwaka huu ninyi mumeona huku mara huku mara huku,
This year you've witnessed this side and that side
kwingi kwingi sana,
in various places.
kuonyesha duniani si kwetu.
Show that earth is not our home.
Ndio twaja pamoja tukumbushane la Mungu.
That's why we come together to remind ourselves that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujiweka sawa na Mungu,
Keeping us in accordance to God's ordinances.
kuwa sawa na Mungu kila saa, kuwa sawa na Mungu kila saa, kuwa sawa na Mungu kila saa, na Kristo mwanawe, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Being in according to what God wants. Being in accordance to what God wants. Being in accordance to what God wants. A Christian, his son. For the sake of the heavenly kingdom.
Umekula, umekunywa, umevaa vizuri, umelala mahali pazuri,
You've ate and drunk, you are well dressed and you've slept in a good place.
lakini ufalme ni amani na haki na furaha
But the kingdom is peace, righteousness, and joy in the Holy Ghost.
katika Roho Mtakatifu. Haleluya.
Hallelujah.
Tunashukuru kwa amani na kwa utulivu hata kufikishwa siku ya leo.
That's why we are grateful for the peace and for the tranquility, even being made to get to this day.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Tena awabariki sana tena sana tena sana.
May God bless you so much.
Tumeitwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
We've been called for the kingdom.
Duniani hapa tuko kwa mtihani.
This earth, we are under test.
Hapa tuko kwa mtihani.
We are under test.
Tuko kwa mtihani.
We are under test.
Hapa tuko mtihanini hapa.
We are in a test.
Ukiweza ya hapa yale ya kunasa mwanadamu uyaweze,
When you pass that of here, that which snares a human being and you overcome, and you stay in that of God, and there are traps, there are challenges, but when you overcome, in the name of Jesus, the kingdom is yours.
ukae kwa la Mungu. Na anasa ziko, changamoto ziko, lakini ukiweza kwa jina la Yesu, ufalme ni wako. Ufalme ni wako.
The kingdom is yours.
Sasa hapa tuko kwa mtihani
So we are here for a test on earth.
duniani hapa. Ni Edeni hii.
This is Eden.
Shamba la Edeni hili.
This is the Garden of Eden.
Tumewekwa hapa shambani hapa.
We've been put here in the garden.
Mazuri yako ya kupendeza sana, lakini hayapendezi Mungu.
There are good things that please us so much, but they do not please God.
Ni matunda haya
Those are fruits.
mazuri, yanafanana mazuri, lakini Mungu amesema usile.
Good fruits. They appear good. But God said you do not eat.
Zinaa iko, Mungu amesema usile.
Adultery is there, God said you do not eat.
Ulevi huko, Mungu amesema usile.
Drunkenness is there, God said you do not eat.
Anataka kujua ambaye ananipenda ni nani.
He wants to know who loves him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio twaja kukumbushana
That's why we come to remind one another.
Twaja kuviviana, kuviviana roho zetu kwa ajili ya safari ya mbinguni.
We come to revive one another, to revive one another, our spirits, for the sake of the journey to heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wahubiri wamefanya kazi kubwa huko.
And preachers have done a great work.
Ndio nitarudia kusema Mungu wa mwanzilisha awabariki sana tena sana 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 sana.
That's why I'll repeat saying that God bless you so much. May God bless you so much.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ni Mungu ndiye alisema msiache kukusanyika pamoja
Because it's God said that we should not forsake assembling together, as it's our tradition,
kama ilivyo desturi, mahali Mungu alipopachagua.
at a place appointed by God.
Na mahali hapa alipewa baba missionary na mama mwanzilishi.
And this place was given to our founder father and founder mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio watu wache kuja kutiana nguvu, kutiana nguvu, kutiana nguvu roho zetu, kaza nati.
That's why we don't fail to come to strengthen one another, to strengthen one another, to strengthen one another in our spirits, that we tighten up.
Haleluya!
Hallelujah.
Nati za upendo, nati za amani, nati za umoja
The nuts of love, the nuts of peace, the nuts of unity,
kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
for the sake of the kingdom of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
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 Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes by hearing the word of Christ.
Sikiza mhubiri anavyohubiri.
Listen to what the preacher preaches.
Sikiza neno la Mungu linalohubiriwa na ushuhuda.
Every word of God preached and the testimonies, because it says that they overcame the devil by the word of mouth and by the blood of the Lamb.
Maana kinasema walimshinda shetani kwa ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo. Amen.
Amen.
Kwa damu ya mwana kondoo maana yake kwa imani
The meaning of the blood of the Lamb means by faith.
wanauona uwezo wa Yesu.
They see the power of God.
Alifanya kwa yule na akafanya kwa yule, hata hapa kwangu atafanya.
He did to that one, and he did to him too, he will do to me also.
Ukisikiza la Mungu utapata imani, utaweza kusimama kwa miguu yako mwenyewe.
When you listen to the word of God, you'll get faith, and you'll be able to stand firm.
Hata shetani ajapo, una neno la kumpinga nalo.
When the devil comes, you have a word to resist him with.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes by hearing the word of Christ.
Ndio mimi hupenda kusikiza sana.
That's why I like listening so much.
Hapo kwanza sikuwa hivyo, lakini namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
I was not that way initially, but I thank God of the founder.
Ni laana ilikuwa inanifanya nisikize wengine.
It's a curse that made me not to listen to others.
Hata mwingine akasimama akaongea kama malaika, nilikuwa sipokei.
If someone else could stand and speak like an angel, I could not listen because I never received my father.
Maana ilikuwa sikupokea babangu.
I despised him, so I could not receive anyone.
Nimemdharau. Sasa nikawa sipokei mtu. Lakini roho hiyo Bwana akaniponya nayo.
But the Lord saved me from that spirit.
Leo nafurahia kusikiliza.
Today I rejoice by listening to another person.
Kusikiliza.
Listening.
Kusikiliza. Na tangu nijaliwe kusikiliza na kupokea mwingine, nilipata imani iliyo yangu binafsi,
Listening. And from the time I was unable to listen to another, to the word of another, I got faith. That is my personal faith.
si ndani ya mhubiri peke yake, yangu binafsi, kwa kusikiza watu wa Mungu.
Not through the preacher only. My own faith. By listening to people of God.
Nikapata imani kwamba Yesu anaweza hili, anaweza hili, anaweza hili.
I got faith that God is able to do this, and he's able to do that.
Maana nilisikiza la Mungu na shuhuda, nikapata imani ya kupinga shetani mpaka leo.
Because I listened to the word of God and the testimonies. I got the faith to resist the devil, even to date.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema mpingeni shetani atatoroka.
Because it says, resist the devil and he will flee.
Hata jioni ya leo mimi si mhubiri.
Even this evening, I'm not the preacher.
Nami nataka kusikiza Roho anaenda kunizungumza nini.
I also want to hear what the Spirit is going to speak.
Sikiliza kwa makini neno la ushuhuda Roho atakalompa atakayesimama kunena.
Listen attentively. The word of testimony that the Lord will give to whoever will speak.
Mkutano huu upewe kusikia, upewe kupokea, upewe kusikia, upewe kupokea.
Be unable to hear this crusade. Be unable to receive. Be unable to hear. Be unable to receive.
Usingoje tu maombi.
Do not just wait for the prayers.
Waenda kuomba umeamini nini?
When you are going for prayers, what have you believed?
Haleluya.
Hallelujah.
Imani umeipata wapi?
Where have you gotten the faith?
Na imani huja kwa kusikiza neno la Kristo.
And faith comes by hearing the word.
Hata unaamini hili Yesu anaweza, maana ulisikia aliweza wapi?
You even believe this? Jesus is able. Because you heard that, where did he do it?
Uliona akiweza wapi?
What did you see him doing?
Hata unaamini hili linawezekana kwake.
That you even believe this is possible.
Uliona wapi?
Where did you see? Where did you hear it from?
Ulisikia wapi? Haleluya.
Hallelujah.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Na ninaamini ukitega sikio na kupokea utatoa kitupu.
And I believe when you lend him your ear and receive, you'll not come out empty.
Utatoka umepata imani, umepata hatua moyoni mwako, maana ni Roho wa Mungu anaenda kuzungumza, si mwanadamu.
You will come out having got faith. You've made a step in your soul. Because it's the Spirit of going to minister, not a human being.
Kwa sababu sisi wahubiri ni viumbe tu, na hapa wako wahubiri mashujaa,
Because we are only vessels. And they are here very brave preachers, just because they cannot all preach.
ni vile hatuwezi hubiri sote. Kwa hivyo leo utatoka kitupu hapa.
Therefore today, you will not come,
Fungua moyo wako, maana Roho wa Mungu anaenda kuzuru kila mmoja hapa.
open your heart, because the Spirit of God is going to visit everyone here.
Amen.
Amen.
Na pale umeona uzito, na pale umeona kusita, utapata ufahamu kumbe,
And where you are feeling burdened, where you are feeling hesitated, you'll get the understanding
maana kuna Mungu atazungumza na wewe.
because God will speak to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Karibu pastor, karibu.
Welcome, Pastor.
Na wasalimu wapendwa kwa jina la Bwana Yesu.
I greet you, brethren, in the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibuni sana ndugu zangu.
Welcome so much, my brethren.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi ambaye amewalinda kutoka safari mbalimbali kwa ajili ya maombi ya mtumishi wake.
I'm grateful to God of the founder who has protected you from various places because of the prayers of his servant.
Sote tuko hapa kwa sababu tumelindwa na Mungu wa missionary.
We are all here because we've been protected by God of missionary.
Amen. Ni furaha kubwa sana sisi sote kuwa hapa, maana kuna watu waliopenda Mungu ambao ni missionary na mama mwanzilishi.
It's great joy indeed, all of us being here, because there are people who love God, who is missionary and the founding mother.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya pendo lao waliotangulia kupenda Mungu.
We are here because of the love that they love God.
Amen, amen. Mtumishi wa Mungu missionary ametufanya sisi sote tuko hivi vile tulivyo,
The servant of God missionary has made all of us to be the way we are,
maana kila mmoja alikuwa na hali yake, kila mmoja alikuwa na mambo yake, kila mmoja alikuwa na shida zake, lakini kwa ajili ya missionary mtu wa Mungu aliyesimamishwa kwa ajili yetu, hata mimi hapa nilipo sikuwa hivi nilivyo kwa ajili ya missionary mtu wa Mungu na mama mwanzilishi.
because everyone had his state. Everyone had his own affairs. Everyone had his own problems. But because of missionary, the man of God, who was raised for our sake, even I, wherever I am, I was not the way I am. It's because of missionary, the man of God, and the founding mother.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, jioni ya leo Mungu wetu ametuleta pamoja, maana ana lengo kamili na maisha yetu.
Therefore, brethren, this evening, our God has brought us together because he has a good aim upon our lives.
Karibu sikiliza.
Welcome and listen.
Mimi si kwamba ni mhubiri, mimi nashuhudia zile kazi za Mungu wa missionary alizofanya maishani mwangu.
It's not that I am a preacher. I'm just testifying the works of God missionary that he has done in my life.
Amen.
Amen.
Mungu wa missionary alinitoa mbali sana.
God of missionary has taken me from far.
Mungu wa missionary alinitoa mbali sana.
God of missionary took me from far.
Mungu wa missionary amenitoa mbali sana.
God of missionary has taken me from very far.
Nilikuwa mimi si mwana kwa mzazi.
I was not a child to my parent.
Nilikuwa si mwana kwa mzazi.
I was not a child to my parents.
Nilitatiza wazazi wangu sana kwa sababu nilikuwa ni mwana wa hila.
I really troubled my parents because I was a child of guilt.
Sikuwa mwana mzuri.
I was not a good child.
Sikuwa mwana wa halali.
I was not a son.
Sikuwa mwana wa kufurahisha.
I was not a child who pleases.
Nikawa mwana wa kutia uchungu wazazi kila wakati.
I was a child who made my parents bitter every time.
Mwana wa kutatiza wazazi kila wakati.
I was a child who troubled my parents every time.
Na mimi nami nikapatwa na mateso ya ajabu maishani mwangu.
And I too was troubled so much in my life because God said that one to honor his father and mother.
Kwa sababu Mungu alisema mtu amheshimu baba na mama. Na mimi sikujaliwa kuheshimu.
And I was not enabled to honor.
Nilikuwa mwana niliye na yangu mwenyewe.
I was a child of my own.
Amen.
Amen.
Lakini kwa ajili ya injili hii, missionary mtu wa Mungu aliyepewa, mimi nami nikajaliwa kule kuelewa, kule kufahamu, nikaelewa nimekoseka wapi, nimesumbua wapi, nateseka kwa nini, Mungu wa neema nyingi ndani ya mtumishi wake missionary akanijalia ufahamu, nikasamehewa, nikapona.
But because of this gospel that missionary was given, I too was enabled to be brought up, to understand, and I was given the understanding where I went wrong, where I went wrong, why I'm suffering. God of great mercies, through his servant missionary, enabled me the understanding, and I was forgiven, I was healed.
Ndio leo niko mbele zenu kuwashuhudia.
That's why I'm before you to testify to you.
Amen.
Amen.
Nilikuwa mwana wa hila.
I was a child of guilt.
Yaani vile ninavyokaa na mzazi sivyo moyo wangu ulivyo.
I mean, the way I stay with my parents is not the way I am in my heart.
Vile ninavyoishi na mzazi sivyo mule ndani nilivyo.
The way I stay with my parents is not the way I am in my heart.
Kwa nje nina picha nyingine, lakini ndani pia nina picha nyingine ambayo Mungu anataka yale ya ndani.
From outside, I look differently, but inside, I am different. But God is interested in that of within.
Mungu hafurahishwi na kule kujipendeza kwa nje.
He is not after the pretense.
Mungu anapendezwa na yale yaliyo ndani.
God is pleased with what is inside.
Yale vile ulivyo ndani ndivyo Mungu anataka.
The way you are inside, that is what God wants.
Mimi nikawa mwana wa kujifanya kwa mzazi, nionekane mwema, nitukuzwe, nisifiwe.
I was a child that pretends before my parents to be seen good, to be praised and glorified.
Lakini niliteseka sana, nilisumbuka sana.
But I really suffered. I was really troubled.
Siku moja mama mzazi akawa baba amejaliwa, ameitwa Mombasa na mjomba wake kupewa kibarua.
One day, my biological mother, my father was enabled. He had been called by my uncle to find employment.
Sasa ikawa kila mwisho wa mwezi mama anaenda kuchukua chakula.
So every end month, my mother used to go to take food.
Sasa alipokuwa anaenda, siku moja mimi nikawa ndugu yangu niliyemfuata ameniwekea wanted, mama akiondoka
Whenever she used to go, one day, my brother had put a wanted for me that when my mother leaves,
atanipiga kunipiga kweli kweli.
he will really beat me.
Amen.
Amen.
Kwa sababu yale tunayoyafanya au yale tunayotenda kinyume cha mzazi, nikiulizwa sitakubali direct, lakini nitakubali kinyume na mzazi ataelewa wamefanya hivi.
Because whatever we do or what we do against the parents, when I'm asked, I will not accept I'm the one. I will accept contrary. And the parent will know that they are the ones who did the mistake.
Amen.
Amen. They have done that.
Wamefanya hili neno. Siku moja mama aliweka ndizi zake ili ziwe tayari, atupe twende sokoni tutafute vitabu na fee ya shule.
One day, my mother had put somewhere her bananas so that they can ripen, so that she can take to the market to find a school fees.
Yule dada yangu akaniambia hapa kuna nuka ndizi sana mbivu.
My sister told me that there is some aroma of ripe bananas here.
Akawa anajaribu akisongea hivi, anasema hapa sikia harufu, lakini nikisongea hapa nasikia harufu ambapo yaonyesha ni hapa juu ya uchaga.
So she was trying to move and says, I don't feel the smell from here, but when I come to this place, I can feel that smell. And it shows it's up here.
Amen.
Amen.
Basi akaniambia panda uangalie.
So she told me, you go up and see.
Basi nikapanda kwa uchaga, nikaenda nikakuta nyungu kubwa, chungu kubwa sana.
Then I went up. I went and found a pot, a very big pot.
Basi imefunikwa na sufuria ambayo imeisha, sufuria iliyotoboka.
It had been covered with a sufuria that was not good.
Nikafunua ile sufuria, nikaingiza mkono, nikakuta majani ya mgomba yaliyokauka, hata yana jasho hapo ndani.
I removed the sufuria, then put my hand. I found the dry banana leaves. They were even wet.
Nikatoa.
I removed them.
Nilipotoa haya majani, nikakuta ndizi mbivu zimekuwa yellow zote.
When I removed those leaves, I found ripe bananas. They had all turned yellow.
Nikamwambia dada, we unapua, ni ndizi kweli hapa?
I told my sister, you have a good nose. There are good bananas here.
Ni ndizi eh?
Are they bananas? Yes.
Ndugu yangu hakusema leta, aliparaga na yeye uchagani.
My sister did not say bring them. She also came up.
Sasa tukaanza kuambua na kula, kuambua na kula, mpaka kila mmoja akashiba.
So we started to eat the bananas, to eat the bananas, until everyone was satisfied.
Amen.
Amen.
Tulipofanya vile, hatukukumbuka kutoa maganda, tukaacha mlima wa maganda hapo uchagani.
When we did that, we did not remember to take away the remains. We left them right there.
Tuliposhuka pale uchagani, dada yangu akaenda kuteka maji,
When we came down, my sister went to fetch water,
mimi nikaenda kucheza kidogo hivyo.
and I went to play.
Wenzangu akaniambia, mama ndiyo yule, mamako ndiyo yule anakuja.
Then later on she told me that your mother is there coming.
Kakimbilia mama, alikuwa na jembe na kikapu.
I ran to my mother. She had a hoe and a basket.
Kampokea kikapu na lile jembe, nikatangulia mbele.
I received the basket and the hoe. Then I went.
Nikamwambia mama, mimi ndio nilimwambia.
She told me, I told her mother, I'm the one who told her.
Nikamwambia mama, zile ndizi zako hatukula,
I told her mother, we did not eat your bananas.
na alificha peke yake.
And she had hid the bananas alone.
Sasa anashangaa tumejuaje?
So she was surprised. How did we know?
Nikamwambia mama, zile ndizi zako hatukula.
I told her, we did not eat your bananas because after eating, my sister told me, how have you felt those bananas?
Maana baada ya kula, ndugu yangu akaniambia, umesikiaje hizo ndizi? Nikamwambia ni tamu sana.
I told her they were very sweet.
Akanifanyia hivi, haya njoo useme.
Then she did that to me. You should not speak that out.
Nikamwambia sisemi.
I told her I will not inform her.
Amen.
Amen.
Sasa mama alipokuja, nikamwambia zile ndizi hatukula.
So when the mother came, I told her we did not eat the bananas.
Asema ndizi ziko wapi?
She told the bananas, where are they?
Zile ndizi zako za pale uchagani.
The bananas that you had put somewhere. Okay?
Mama alinipita mbio,
My mother went very fast.
Akakimbia, akaenda akafungua mlango wa jiko, akapanda uchagani.
Then she ran and went, opened the door of the kitchen and went up.
Hata hakufika katikati ya ngazi,
She did not even get to the middle of the ladder.
alikutana na huo mlima wa maganda.
She found those the remains.
Amen.
Amen.
Akasema, mimi nimejua kule kuniambia vile, nimejua kuna kitu mmekifanya.
She said, I have known. You telling me that way, I knew there's something you did.
Umejuaje?
How did you know
Hata mkapanda mkala hizi ndizi.
that you even ate these bananas?
Nikamwambia fulani ndiye ameniambia nasikia harufu ya ndizi.
I told her, it is so who told me that there's the smell of ripe bananas, and she asked me to go and see.
Akaniambia nipande niangalie. Nilipoziona akapanda, tukawa tunakula hapa uchagani.
When I went up, she also came up and we started eating.
Sasa mimi sikupigwa.
So I was not beaten.
Alingojewa yule aliyeniongoza.
My sister was waited for, and she came with her water.
Akaja na maji yake. Alipigwa.
She was really beaten. She was beaten.
Alipigwa. Alipigwa.
She was seriously beaten.
Mama anapiga huku analia.
She was being beaten while weeping.
Mnataka nifanye nini?
What do you want me to do?
Nang'ang'ana kwa ajili yenu.
I'm suffering because of you.
Haya, hizi ndizi mlikuwa mpeleke sokoni Jumamosi.
I was to take these bananas to the market on Saturday.
Mlifukuziwa fee juzi.
You were chased away from school for school fees.
Haya, hivi mumekula.
Now, you've eaten.
Watoto mwataka nifanye nini?
Children, what do you want me to do?
Ninavyong'ang'ana, ninyi nanyi mwanirudisha nyuma.
The way I'm struggling, you are taking me back.
Mnataka nifanye nini?
What do you want me to do?
Anamchapa akizungumza.
She was beating me while speaking that.
Sasa baada ya hapo ndipo sasa mama ameambiwa aende Mombasa.
So after that, that's when my mother had been told to go to Mombasa.
Ataambiwa aende Mombasa.
She was told to go to Mombasa.
Kafikia siku kweli anaenda Mombasa.
The day came for her to go.
Alipochapwa kesho yake akaniambia,
After beating me, she told me the next day,
mimi vile nilivyochapwa,
the way I was beaten,
yale ambayo nimeyasikia mwilini mwangu kwa ajili yako,
what I felt in my body because of you.
ngojea mama aende Mombasa.
Wait for our mother to go to Mombasa.
Amen.
Amen.
Kafikia siku mama anaenda Mombasa.
The day for my mother to go to Mombasa came.
Nikasikia anamwaga nyanya.
I felt
Anamwaga nyanya.
she was saying bye to my grandmother, that tomorrow I will go to Mombasa.
Mama, kesho mimi nitaenda Mombasa. Sasa mimi kwetu mimi ni kitinda mimba.
So I'm the last born at our home.
Nyanya akauliza, unaenda na mtoto?
The grandmother asked, are you going with the child?
Akasema a, mtoto namuacha, maana naenda haraka nirudi.
And she said, no, I will leave the child because I'll just go very fast and come back.
Nenda kuchukua chakula nirudi.
I will take the food and come.
Basi mimi nikawa niko hapo nasikia mama ataenda niache, alafu nipigwe vile nilivyoambiwa.
So I was there hearing. So my mother will go and leave me. Then I be beaten the way my sister told me.
Sitakubali kupigwa.
I will not accept to be beaten.
Amen.
Amen.
Hapo nilipokuwa nimeketi ni mahala pa giza, taa iko upande huu, mimi niko gizani hapo.
So where I was seated, there was dark from on one side.
Basi nikaanza kuwaza nitafanya nini ili mama asiniache katika safari ya Mombasa.
I started thinking, what will I do for my mother not to leave me in this journey to Mombasa?
Basi nikaanza polepole kulia polepole, kulia polepole, kumbe sauti inapanda.
So I started slowly, crying slowly, crying slowly. So the voice was going up.
Mama akauliza, ni nani huyo?
And the mother asked, who is that?
Huyo mkubwa wangu nilimfuata, akasema ni hilo jitoto lako.
My elder said that it's that child of yours.
Amen. Hilo jitoto lako.
Amen. That child of yours.
Akaita fulani, kuna nini?
She called, so what is it?
Kamwambia naumwa na tumbo.
I told her that I have a stomach ache.
Maana nilisema nikisema naumwa na kichwa, atashika asikize mishipa ya kichwa.
Because I knew if I say I have a headache, she will touch the muscles.
Nikisema nina homa, atapima joto la mwili.
When I say I have a fever, she will take the fever, check the fever.
Shetani akaniambia sema waumwa na tumbo.
The devil said that, say you have a stomach ache.
Kamwambia naumwa na tumbo.
I told her I have a stomach ache.
Limekuanza saa ngapi?
When did it start?
Kamwambia mchana lilianza polepole, sasa hivi linaongezeka.
I told her during the day it started. Now it is increasing.
Basi nikalia, nililia huku anapika.
So I cried. I cried while cooking.
Chakula kile kiliiva, hakikuweza kulika, maana mimi nami napandisha kilio kwenda, na sina hata tumbo linaniuma.
The food got cooked. They were not able to eat because I was continuing to cry more. And I did not have any stomach ache.
Tumbo hili ni sababu niende Mombasa na mama.
This stomach is because I want to go with my mother to Mombasa.
Amen.
Amen.
Roho ya hila,
The spirit of guile.
roho ya hila.
The spirit of guile.
Nadanganya mama na mimi ni mzima, ili asiniache nije kupigwa na ndugu yangu.
I am deceiving my mother, and I'm very much whole, so that she does not leave me to be beaten by my sister.
Basi chakula kile hakikuliwa.
The food was not served.
Nikaenda nikilia nikilia.
I went on crying.
Tumetoka kwa nyumba ya jiko tunaenda kulala nyumba hii ya kulala.
I went from the kitchen to the bedroom.
Mama akasema, huyu mwanangu hamtalala naye leo, talala naye mimi mwenyewe.
My mother told me, my child, I will not sleep with her today. I will sleep with her myself.
Basi nikapanda kitandani huku nalia.
So I went to bed while crying.
Ni mtoto gani ambaye ni mtoto mchanga awezaye kufanya urefu kama huu?
Which young child can do this kind of cunningness?
Ni mtoto kweli, lakini na ufahamu wangu kabisa.
I'm young, but I do a lot of wickedness.
Basi nikakazana kulia pale.
So I continued crying.
Kwa kuwa ni mzima, nilijikuta nimechukuliwa na usingizi.
Because I'm all right, I found myself fallen asleep.
Amen.
Amen.
Sasa nikalala nikalala nikalala.
So I slept.
Usingizi.
The sound sleep.
Ilipofika saa 10, usingizi ukaisha.
When it got to 4, the sleep got ended.
Mawazo yakaja.
Thoughts came.
Kukicha, mama anaenda Mombasa.
When morning comes, your mother will go to Mombasa.
Nikaanza kilio.
I started again, crying.
Mama akaamuka, ni nini?
My mother woke up. What is it?
Tumbo limerudi tena.
The stomach ache has started again.
Nikalia mpaka kukacha.
I cried till morning.
Amen, mpaka kukacha.
Amen. Until it dawned.
Mama akaambia, ndugu zangu, endeni mchemshe maji, muoshe huyu mtoto, sitamuacha, naenda naye.
My mother told my siblings, go and boil water. Bathe this child. I will not leave her. I will go with her.
Kasema nishafaulu.
I said, now I've succeeded.
Amen.
Amen.
Hila, hila.
Guile. Guile.
Mimi ni mzima kabisa, hata najisikia ni mzima, lakini nafanya hila ili huyu mama aende na mimi.
I'm very much all right. I even feel I'm all right. But I'm doing this so that this mother can go with me.
Niliosha na ndugu zangu, mkubwa wangu yule ndiye aliyeniosha.
I was bathed by my children. It's my elder sister who bathed me.
Basi tukaanza kwenda.
Now we started going.
Mama akamwambia mbebeni.
My mother told them to carry me.
Nabebwa, miguu imefika huku chini, maana ni mtoto mkubwa mwenyewe.
I was being carried. And the legs were hanging because I'm not.
Nilipoona stage ndiyo ile, nikamwambia niteremshe.
I saw the stage. Then I told her, let me walk by myself.
Oh, ni vipi?
Okay, how is it?
Nimetulia kidogo.
It has gone down a little bit.
Tukaenda mpaka stage.
Then we went to the stage.
Gari la kwanza likapita, nimenyamaza.
The first vehicle went past. I was quiet.
Gari la pili limepita.
The second vehicle passed.
Shetani akaniambia, wanyamaza wewe, utaachwa hapa, waambiwe rudini naye.
The devil told me, you are keeping quiet. You will be left here. You will be told, go back with her.
Nikaanza kulia.
I started crying again.
Gari likaja, nikaingia gari.
A thought came. The vehicle came and we boarded.
Gari likainuka, likaanza mwendo.
And the vehicle started.
Kawapungia mkono hivi, huku napangusa machozi.
I waved at them while wiping my tears.
Amen. Tukaenda mpaka Mombasa.
We went to Mombasa.
Tulipofika, mama anamwambia baba, nimekuja na huyu mtoto, jana hatukulala, alikesha naumwa na tumbo.
When we got there, my mother was telling my father, I've come with this child. Yesterday we did not sleep. She spent the whole night having a stomach.
Baba akamuuliza, ulikuwa umwache mwanangu wewe?
My father asked, you want to leave my child?
Nasema yeye, nilikuwa naja narudi haraka.
She said, yes, I was just to come alone.
Hata kama unakuja unalala unarudi, mtoto wangu simwache.
Even if you are coming to spend, you can go back. Don't leave my child.
Na mimi niko pale nasikia.
And I was there hearing.
Nikasema basi nimefanya bidii, kumbe ni sawa kabisa.
And I said, so I've worked so diligently. This was very much okay.
Amen.
Amen.
Roho ya hila, roho ya hila.
The spirit of guilt, the spirit of pretense.
Nilivyo mbele za mzazi sivyo nilivyo pale ndani, sivyo ninavyoishi naye kwa usawa wa kule moyoni.
The way I am before my parents, it's not the way I am inside. It's not the way I live with her. According to my heart, outside I look different, and inside I'm totally different.
Nje niko kivingine na ndani kuna mengine, ambayo ya ndani ndiyo kweli, ya ndani ndiyo mimi mwenyewe, vile nilivyo ndani ndiyo mimi, lakini hivi ninavyoonekana nje sio mimi.
And what is inside is what matters. What is inside is the reality. The way I am inside is the true me. But the way I look outside, that was not me.
Amen.
Amen.
Wapendwa, wapendwa, mimi niliteseka.
Brethren, brethren, I really suffered.
Baada ya hayo nilikaa miaka, nikafika msichana,
After that, I stayed for some years. I got to adulthood.
nilianza na tumbo,
I started having stomach aches, suffering of stomach aches.
mateso ya tumbo. Niliteseka na tumbo, nilisumbuka na tumbo, nilihangaika na tumbo.
I really suffered of stomach aches. I really suffered of stomach aches. I really wondered because of stomach aches.
Hata nilipoingia kwa imani hii, niliposikia mtumishi wa Mungu anafundisha laana, ulifanya nini kule kwa mzazi?
Even when I came to this faith, when I heard the servant of God teaching about a curse, what did you do to your parents?
Kule kwenu ulifanya nini?
Back at home, what did you do?
Kusumbuka kwako si bure.
Your suffering is not in vain.
Ulifanya nini pale kwa mzazi wako?
What did you do to your parents?
Ndipo nikaletewa zile hila zangu, zile hila zangu.
That's when the pretense was brought to me.
Mungu wake akanisaidia, nikaenda nikaonana naye mtu wa Mungu, nikamwelezea nilivyofanya.
His God helped me. I went and met him, the man of God, and explained to him what I had done.
Niliombewa ndugu zangu, tumbo lilienda na likaenda, ni mzima kwa jina la Yesu.
I was prayed for, brethren. The stomach ache stopped and I am whole in the name of Jesus.
Nilipona, nilipona, nilipona kwa sababu ya hila.
I got healed completely because of pretense.
Je, ni mimi peke yangu niliyeishi na mzazi kwa hila?
Am I the only one who lived with my parents pretendingly?
Nikamdanganya mzazi, nikamfanyia hila mzazi, na hayo yakanifuata mwenyewe.
I deceived my parents and I pretended before my parents. And this one, the same followed me.
Amen.
Amen.
Maana yale uliyofanya au yale utakayofanya yatakufuata wewe mwenyewe, hayaendi kwa mwingine.
Because whatever you did, whatever you'll do, it will follow you. It does not go to someone else.
Maana ni kile ulichopanda ndicho utakachovuna.
Because whatever you sow, that is what you will reap.
Tusome Zaburi 32.
Let's read Psalms 32.
Kitabu cha Zaburi 32
The book of Psalms chapter 32,
fungu cha kwanza mpaka cha pili.
verse 1 to 2.
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputed not iniquity, and in whose spirit there is no guile.
Heri aliyesamehewa dhambi
Blessed is he whose transgression is forgiven,
na moyoni mwake hakuna hila.
and in his heart there is no guile.
Heri aliyesamehewa dhambi.
Blessed is he whose transgression is forgiven.
Mungu anafurahishwa na mtu aliyesamehewa dhambi.
The Lord is pleased by someone whose transgression is forgiven.
Lakini wewe umdhambi au wewe Mkosa, lakini wataka mema ya yule kama yule aliyesamehewa, wataka amani ya kama yule aliyesamehewa, wataka mema kama yule aliyesamehewa, wataka baraka kama mtu aliyesamehewa.
But you are a sinner, or you are a transgressor, but you want goodness as the one who is forgiven. You want peace like the one who is forgiven. You want good like the one who is forgiven. You want blessings like one who is forgiven.
Mungu anasema heri aliyesamehewa dhambi, maana mtu huyu ataishi na amani, maana mtu huyu atafaulu, maana mtu huyu Mungu yuko pamoja naye.
God says, blessed is he whose transgression is forgiven, because this person will live in peace, because this person will succeed, because this person, God is together with him.
Lakini mtu ambaye ana dhambi, mimi nikawa na dhambi ya hila, kumdanganya mzazi, sikupata amani mpaka nilipojaliwa kushirikisha neno hili na Mungu akanijalia toba, ndipo niliposamehewa, ndipo nikapona mateso ya tumbo.
But someone who is a sinner, I had the sin of guilt, deceiving my parents. I never got peace until when I was enabled to share this word, and the Lord enabled me the repentance. That's when I was forgiven. Then I was healed from the stomach aches.
Amen, ndipo nikapona.
Amen. That's when I was healed.
Lakini kabla sijasamehewa, mateso niliishi nayo, mateso nilikaa nayo, mateso yalifuatana na mimi, mateso yalifanya makao mwilini mwangu.
But before I was forgiven, I lived with suffering. I lived with suffering. Sufferings followed me. Tribulations made a dwelling in my flesh.
Lakini baada ya kuwa nimeelewa Injili na nikakubali, nikatengeneza, nikaitwa heri kwa neema tu, kwa huruma tu.
But after I had understood the gospel and I had accepted, I amended, I was called blessed by the grace, by the mercies, the blessedness of being.
Ile heri ya kuwa nitoke katika mateso nikaifikia kwa jina la Yesu.
I come from suffering, I attained it in the name of Jesus.
Amen, kwa jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus, the blessedness, the blessedness, because of being forgiven, that sin of guilt, deceiving a parent, making him appear like a child.
Ile heri, ile heri kwa ajili ya kusamehewa dhambi hiyo ya hila, kudanganya mzazi, kumfanya mtoto kama mimi. Mimi ni mzima kabisa.
I'm very much all right.
Mungu akasema, siku zile ulijifanya, sasa utasikia tumbo la umaji,
The Lord said, those days you pretended. Now you'll know how the stomach ache feels.
utasikiliza mateso ya tumbo yakoje.
You'll know how the stomach ache feels.
Niliteseka, nilisumbuka, lakini atukuzwe Mungu wa missionary aliyemfunulia siri hii.
I really suffered. I was really troubled. But be glorified God of missionary, who revealed to him the secret that you went two reason together and they ask upon any matter, I was forgiven.
Wawili duniani wakipatana na waombe lolote, mimi jamani nikasamehewa, nikapona mateso niliyoishi nayo kwa miaka, kwa siku nyingi.
I was healed from the suffering that I lived with for many years, for many years.
Soma tena,
Read again.
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputed not iniquity, and in whose spirit there is no guile.
usamehewe tena hiyo dhambi isitiriwe.
You be forgiven, then the sin is covered.
Heri aliyesamehewa dhambi ambaye dhambi yake imesitiriwa.
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered.
Amen.
Amen.
Sasa unakuta wewe wataka amani, wataka uzima, wataka mema, utapata vipi?
So you find, you want peace, you want wholeness, you want goodness. Where will you get them?
Lakini mtu wa Mungu missionary alipenda Mungu sana.
But the servant of God missionary, he really loved God.
Alipopenda Mungu akapenda watu, akaona haja na watu, akahusika na mwanadamu, akahusika na watu.
When he loved God, he loved people too. He was interested in people. He was concerned about man. He was concerned about people.
Mimi sijui ningekuwa nimekufa, lakini kwa ajili ya watu waliopenda Mungu, missionary mtu wa Mungu, mimi nikapona, nikawa mzima kwa jina la Yesu, nikawa mzima kwa jina la Yesu, nikawa mzima kwa jina la Yesu, nikawa mzima kwa jina la Yesu.
I do not know, maybe I could be dead. But because of people who loved God, missionary, the man of God, I was healed and I became holy in the name of Jesus. I became holy in the name of Jesus. I became holy in the name of Jesus. I became holy in the name of Jesus.
Hata wewe uzima huo Mungu anakutakia, hata wewe amani hiyo Mungu anakutakia, kufaulu wako Mungu anakutakia, ikiwa utakubali kujua hii ni dhambi, alafu utengeneze, utake ile heri, upende ile heri, upende kusamehewa.
Even you, God is wishing you that wholeness. Even you, God is wishing you that peace. God is wishing you the prosperity. If you will accept to know this is sin, then you are mend. Then you want the blessedness. You love the blessedness. You love to be forgiven.
Mungu anasema moyoni mwake huyu hamuna hila.
God says, in his spirit there is no guilt.
Amen.
Amen.
Maana moyoni mwake mtu huyu hamuna hila.
Because in the spirit of this person, there is no guilt.
Hila inakaa moyoni.
Guilt abides in the heart.
Unajifanya umeokoka au wewe ni wa Mungu, ukiwa peke yako, yale unayoyatenda, yale unayoyafanya ni mengine yenyewe.
You pretend to be saved, or you are of God. When you are alone, the things you do, the things you do are things totally different.
Wasema mimi ni mwongofu, mimi nampenda Mungu, mimi nimeitwa na Mungu, lakini yale ulionayo ni ya hila tupu.
You say, I'm a saved person. I love God. I've been called by God. But the things you have are completely of guilt.
Sasa mahali pengine Biblia inasema
Now, at another place, the Bible says
nitawanasa kwa hila zao.
that they will be trapped by their guilt.
Amen.
Amen.
Nitawanasa kwa hila zao.
They will be tripped by their pretense.
Sasa inafikia wakati zile hila zako zinakunasa.
So it gets to a time, your guilt now traps you.
Amen.
Amen.
Zile hila zako zinakunasa.
You will be trapped by the guilt.
Zikisha kunasa, hata ukaomba, hata ukataka amani, hata ukataka uzima, mpaka utengeneze hizi hila.
After you have been trapped, even if you pray, even if you want peace, even if you want wholeness, it's until you amend the guilt.
Amen.
Amen.
Maana Biblia inasema moyo wa mtu ambao hauna hila.
Because it says that a man's heart that has no guile.
Uwe dada na ndugu ambao pale moyoni, moyoni mwako hakuna hila.
You be a sister or brother in whose heart, in your heart there is no pretense.
Tusomee tena, tusomee tena.
Read again. Read for us again.
Niliteswa na hila wapendwa,
I really suffered because of pretense.
nilisumbuka na hila, nikamdanganya mama mzazi, nikamfanya kama mtoto mdogo, nikamtumia kusema uongo, lakini hiyo hila ilininasa, hilo tumbo likaja, nikateswa na tumbo miaka siku nyingi sana, lakini kwa ajili ya Mungu wa missionary, Mungu akanirehemu, nikapona.
I was really troubled because of pretending. I deceived my parents. I made her appear like a child. I used her to speak lies. But the same guile, it snared me at the stomach started. I really suffered of stomach for years, for very many days. But because of God of missionary, the Lord had mercy on me. I was healed.
Tusomee.
Read.
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputed not iniquity, and in whose spirit there is no guile.
Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambao moyoni mwake hamuna hila.
Blessed is the man unto whom the Lord imputed not iniquity, in whose spirit there is no guile.
Mungu anapendezwa na mtu apendaye Mungu.
The Lord is pleased by someone who loves God.
Mtu apendaye Mungu hana hila, yeye ni wa wazi, yeye ni wa kusema kweli, yeye ni wa kufanya yale ya kumpendeza Mungu, yeye ni wa kutenda haki, maana anampenda Mungu, maana ni ndugu na dada anayempenda Mungu.
One who loves God is not pretending. He is open. She speaks the truth. He does what pleases God. He is of one who does righteousness because he loves God. Because it's a sister or brother who loves God.
Tusomee kitabu cha Warumi 8:28.
Read for us the book of Romans 8:28.
Mtu anayependa Mungu
One who loves God is not pretending.
hana hila, hatendi hila.
He does not work pretentiously.
Lakini kama huna kupenda Mungu, wewe ni wa hila na zitakufuata
But if you do not love God, you are of pretense that it will follow you, and they will snare you.
na zitakunasa, na ndizo unazozishughulikia, ndizo unazozitumikia.
And that's what you work for. And that's what you serve.
Tusomee.
Read for us.
Basi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose.
Nasi twajua ya kuwa Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao.
And we know that God works together with those who love him.
Mungu anaweza kufanya lolote kwa mwanadamu.
God can do anything to man.
Mungu anaweza kufanya lolote kwa mtu.
God can do anything to man.
Lakini moyoni mwako uko vipi?
But in your heart, how are you?
Mule ndani uko vipi?
In your inside, how are you?
Una mwenendo gani? Una maisha gani?
Which conduct do you have? Which life do you have?
Mungu anaweza akatenda lolote.
God can do anything because he says he works with those who love him.
Maana anasema anafanya kazi na wale wampendao. Nasi twajua ya kuwa Mungu hufanya kazi na wale wampendao.
And we know that God works with those who love him.
Mungu afanye lipi kwako?
God to do something to you.
Mungu anataka afanye kitu gani kwako?
What do you want God to do to you?
Mungu anasema anafanya kazi na yule anipendaye.
God says he works with he who loves him.
Kama wapenda Mungu, huwezi kudanganya, huwezi kuwa mjanja, huwezi kuwa na hila.
If you love God, you cannot deceive. You cannot be cunning. You cannot be pretending.
Mimi nikawa sina kupenda Mungu na ile heshima na utiifu kwa mzazi sina, natenda yale ninayopenda mimi ambayo Mungu hayataki, natenda hayo mimi.
I did not love God. And the honor and obedience to my parents I did not have. I do what I wish, which God does not want. I do that.
Lakini kwa huruma za Mungu, Mungu akanisamehe, Mungu akanisamehe.
But by the mercies of God, God forgave me. God forgave me.
Wewe kule kwenu ulifanya nini?
What did you do back to at your home?
Ulitumia hila ukafanya nini kwa mzazi?
Where did you use guilt to your parents?
Kule shuleni ulitumia hila gani?
Back at school, where did you apply guilt?
Maishani mwako ulitumia hila gani?
In your life, where did you apply guilt?
Maana Mungu anafanya kazi na wale wampendao.
Because God works with those who love him.
Wale wampendao wanasema kweli.
Those who love him speak the truth.
Wale wampendao hawana mpango ya kando.
Those who love him do not have side lovers.
Wale wampendao wanajua hii ni dhambi.
Those who love him know this is sin.
Lakini mtu wa hila, mtu wa hila yuko nyumbani mwake, amepigiwa simu, lakini anajua tayari hii simu si halali.
But one who is pretentious, one who is pretentious, he is in his home. A phone call has been made to him, but he knows already this is not legit right.
Anatoka pole pole, anaenda isikiliza nje.
He goes out and picks from outside.
Amen.
Amen.
Aende asikilize.
He will go and receive the call.
Ah, mbona umeenda sikiliza simu nje?
Now, why do you go and receive the call from outside?
Ah, nimeona sitaweza kumwelewa vizuri.
I felt I could not understand him well.
Kwani ni nani?
So who is he?
Ni baba mdogo yule aliye Nairobi.
It is my uncle who is in Nairobi.
Na hata si baba mdogo, Ni mpango wa kando.
And it's not the uncle. It's a side lover.
Amen.
Amen.
Mpango wa kando, mpango wa kando.
A side lover. A side lover.
Maana ndugu huyu au dada huyu hana kumpenda Mungu, ni mtu wa hila, ni mtu wa hila, ni mtu asiyependa Mungu.
Because this brother or this sister does not love God. It's someone who is pretentious. It's someone who is pretentious. She does not love God.
Ndio njia zake au mambo yake ni ya kijanja kijanja, pesa hazionekani, maisha nyumbani ni duni, kwa sababu yeye ana hila.
That's why her ways or her issues, they are cunning. The money is not seen. Life at home is difficult because she's of guile.
Pesa akizipata zinaenda kwingine, hapa kwake hazifiki.
When she gets money, it goes elsewhere. It does not get home.
Amen, hapa kwake hazifiki.
Amen. The money does not get home.
Na huyu ampaye pesa si kwamba anampenda yeye, anataka hizi pesa.
And the one she is giving the money, it's not that he loves him. She's after the money.
Amen, si kwamba anampenda yeye, anapenda hizi pesa, lakini kwa ajili ya hila shetani anamdanganya aache nyumba yake, atesa nyumba yake kwa sababu ya hila.
Amen. It's not that he loves him. She loves the money. But because of guilt, the devil is deceiving him to leave his house and persecute his house because of guilt.
Jioni ya leo Mungu anasema muna hila nyingi moyoni mwa mtu,
This evening, God is saying that you have a lot, there is so much guilt in one's heart, but God can save you from all that.
lakini Mungu huweza kukuponya na hayo yote. Mungu anaweza kukuponya na hayo yote, na hizi hila zako hizi Mungu anaweza kukuponya, anaweza kukutoa hapo, lakini ni yule aliye tayari kupenda Mungu, maana Mungu anafanya kazi na wale wampendao.
God can save you from all that, from your guilt. God can heal you. He can take you from that. But it's he who is ready to love God. Because God works with those who love him.
Amen.
Amen.
Mungu anafanya kazi na wale wampendao.
God works with those who love him.
Kwa nini uonyeshe pendo lako kwa Mungu?
Why don't you show your love to God?
Kwa nini uonyeshe kupenda Mungu kwako?
Why don't you show your love to God?
Wataka Mungu aje hapo atende mema kwako, akupe mema wewe, akupe amani, akupe uzima, lakini wewe huhusiki na haya Mungu anayeyataka, haya Mungu anayekuambia huhusiki nayo.
You want God to come and do good to you, to give you goodness, to give you peace and wholeness, but you are not concerned with what God wants. What God is telling you, you are not concerned.
Haya sasa anasema yeye, hebu tusomee, tusomee tena, tusomee ndugu yangu.
Now he says, him. Read for us. Read for us again. Read for us, brother.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao, yani wale walioitwa kwa kusudi lako.
And we know that all things God works with those who love him, those who are called according to his purpose.
Ndugu yangu, wewe hukujiita, Mungu ndiye aliyekuita.
Brother, you did not call yourself. It's God who called you.
Kwa nini usikae vile Mungu anataka?
Why shouldn't you live the way God wants?
Kwa nini usiishi vile Mungu anataka?
Why shouldn't you live the way God wants?
Kwa nini usienende vile Mungu anataka?
Why shouldn't you walk according to what God wants?
Maana Mungu ndiye aliyekuita, na alivyokuita hakukosea.
Because God who called you. And when he called you, he did not make a mistake.
Lakini waishi kama wewe ndio ulijiita, ndio naona mema na kaa mbali na wewe.
But you live as if you called yourself. That's why you find that he stays far from you.
Amen.
Amen.
Lakini katika mambo yote Mungu anafanya kazi na wale wampendao.
But in all things, God works with those who love him.
Amua kupenda Mungu katika mkutano huu.
Decide to love God in this crusade.
Amua kupenda Mungu katika mkutano huu.
Decide to love God in this crusade.
Mtumishi wa Mungu ana mambo makubwa amepewa na Mungu kwa ajili yako.
The servant of God has great words that he has been given by God for your sake.
Jaliwa kupenda Mungu, umpokee, umuelewe mtumishi wa Mungu, ufikie haki zako zile ambazo umeitiwa.
Be enabled to love God, that you may understand the servant of God, that you may get your rights that you have been called for.
Amen.
Amen.
Amua, chagua, sema mimi sahihi mkutano huu naamua upya, nachagua upya, naanza upya.
Decide. Choose. Say, I now, in this crusade, I'm deciding afresh. I'm choosing afresh. I'm starting afresh.
Kwa nini Mungu wa missionary asifanye kazi maishani mwako?
So the God of missionary, why shouldn't God of missionary work in your life?
Kwa nini asifanye kazi maishani mwako?
Why shouldn't he work in your life?
Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu anafanya kazi na wale wampendao.
He said that, and we know that in all things, God works with those who love him.
Mimi niliteseka, sina kupenda Mungu.
I really suffered. I did not love God.
Mungu anasema tii mume, mimi huko kutii sina.
God says, submit your husband. I could not submit.
Nasema huu ni utumwa huu.
I say that is slavery.
Kutii mume mimi nasema ni utumwa.
Being submissive to a husband, I say that is slavery.
Na tukatatizana, kutatizana, tukatatizana, kutatizana.
And we troubled each other. We really troubled each other.
Kasikia missionary mtu wa Mungu siku moja akihubiri akasema, Mungu anasema mtu ampende mkewe.
I had missionary, the man of God, one day preaching, and he said, God says that one should love his wife.
Tena Mungu anasema mke amtii mumewe.
And again, God says that a wife should be submissive to the husband.
Amen.
Amen.
Nikamsikiza sana.
I listened to him so much.
Akasema wewe utafikiri kutii ni kule kufua nguo, ni kule kupika, ni kule kupika ndio waona huko ndiko kutii.
Then he said, you don't think that submitting is washing the clothes and the cooking? Is the cooking. Now you feel that is being submissive.
Kufua nguo Ndio ona ni kutii.
Washing clothes You feel now that is being submissive. He said,
Akasema hizo ni kazi zako wewe mke kwa mumeo.
those are your cause as a wife to your husband.
Kutii ni neno lingine.
Being submissive means something else.
Amen.
Amen.
Basi nikawa na njaa nijue kutii ni kupi.
So I had the hunger to know what submissiveness means.
Nilimfuata missionary.
I followed missionary.
Mimi mzee umenishangaza jana, maana mimi naelewa kutii ni kule kufua, hili silitaki na hiki sikitaki.
Elder, you've really surprised me yesterday. Because I understand to submit is to wash his clothes. I do not want this, and I don't want this.
Sasa mimi pale yale hili sitaki na hili sitaki,
Now I go back there. I mean, I do not want this and I do not want that.
hapo tutaenda sambamba, maana tutashindana, tutashindana.
Now that's where you will have to argue. Because we really argue. We will really argue.
Nilipomfuata missionary akaniambia kutii ni neno lile ambalo wewe mke hulitaki na hulipendi, na ndilo mumeo analitaka.
When I followed missionary, he told me, being submissive is that word that you as a wife you do not want and you do not like, and that is what your husband wants.
Sasa utoke kwa lile lako uje kwa hili la mume, huko ndiko kutii.
Now you come from your own and you come to your husband's word. Now that is being submissive.
Amen, huko ndiko kutii.
Amen. That's being submissive.
Akasema mume naye anaona kupenda mke ni kule kuleta chakula, ni kule kumpa pesa, ni kule kumletea nguo, kule kumletea mahitaji.
He said, a husband also feels loving a wife is bringing food, is giving her money, is bringing her clothes, bringing her her needs.
Huko siko kupenda.
That is not loving.
Hizo ni shughuli zako, majukumu ya nyumba yako.
Those are your duties. Those are the responsibilities of your house.
Amen.
Amen.
Kupenda ni kitu kingine.
Loving is something else.
Dada akuambie, mimi hili ulilonalo hili halinitii amani, halinifurahishi.
A sister, a wife, you have to tell you that whatever you have, this one does not give me peace. I'm not edified in this, okay?
Oh, haya pole, unaliacha.
So I'm sorry. You leave it.
Amen.
Amen.
Basi nikaelewa, maana nilimfuata, maana mimi nimeteseka, kila mmoja na lake.
So I understood because I followed him. Because I had really suffered. Everyone has his own issues.
Mpaka mtoto wangu wa kwanza akashikwa na kifafa kwa asili ya sipatani na babake, vita moja kwa moja.
Even my firstborn, she got epilepsy because I could not agree with her father. It is war all the time.
Na ugonjwa huu wa kifafa wapenda vita.
And this epilepsy really loves where there are fights.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anasema yeye si Mungu wa machafuko.
Because God says he's not a God of wrangles.
Amen.
Amen.
Sasa miaka 4 mtoto anateseka, tena anaangushwa na kifafa wakati baba hayuko, ni mimi peke yangu.
So, for 4 years, the child was suffering. She's made to fall of epilepsy at a time the father is not around. I'm there alone.
Maana dhambi inayotesa mtoto ni yangu mimi.
Because the sin that is making this child suffer is my own sin.
Amen.
Amen.
Babake anaondolewa, babake ameenda kwa injili, hata wakati mwingine namsindikiza.
The father is made to live. He's gone for the gospel. And sometimes I even escort him.
Nikirudi alikuwa na lugha huyo mwana akisema nimechoka, ataanguka sasa hivi.
When I come back, the child had a language. When she says, I am tired, she will fall right there.
Nilipoingia nyumbani, mtoto akaniambia, kama anakujambia ametoka kucheza.
When I got home, the child told me, she came running from playing.
Akaniambia, mami, nimechoka.
She told me, Mommy, I am tired.
Nikamshika tayari, maana nimeelewa hiyo lugha.
I held her because I understood that language.
Nilipomshikilia hivi akaanza tayari.
When I held her, she started right there.
Sasa baba akija, mimi nafanya kumweleza huyu mwanao ana shida fulani.
Now when the father comes, I just narrate to him that your child has this problem.
Wakati mwingine natamani angaa aanguke, aangushwe ya baba akiwa hapo.
At times I desire that she's made to fall when the father is around.
Havikuwa hata siku moja, hakuangushwa hata siku moja, wakati tukiwa sote wawili.
It never happened even a single day. She was never made to fall even a single day when we are together.
Mungu wa missionary akanisaidia.
God of missionary helped me.
Missionary akaniuliza, Esmil, una nini?
Missionary asked me, Esmil, what do you have?
Mbona uzae mtoto mzuri hivi?
Why should you give birth to a good child like this?
Aharibike kabisa ukiona.
Then she really suffers when you see.
Maana baadaye anapoendelea hata kuwa mwana wa sawa.
Because going on, when we move on, she'll not be okay.
Una shida gani?
What problem do you have?
Niambie una shida gani?
Tell me, what problem do you have?
Na shida gani?
What problem do you have?
Amen.
Amen.
Nikamwambia, mzee,
I told him, Elder,
masumbufu yako.
there are troubles.
Mimi sina kutii.
I am not submissive.
Ndio maana juzi nikakuuliza kutii ni nini?
That's why recently I asked you, what does it mean to submit?
Ndipo akanifundisha kwa undani.
That's when he taught me.
Na mimi nikasema, Mungu ni mimi mchawi kwa huyu mtoto wangu.
And I said, God, I am a witch to this child.
Mungu nisamehe, mimi ndimi mchawi.
God, forgive me. I am the witch.
Mungu nisamehe, mimi ndimi mchawi.
God, forgive me. I am the witch.
Na Mungu anasema katika mambo yote yeye hufanya kazi na wale wampendao, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And God says, in all things, he works with those who love him, those who are called according to his purpose.
Basi nikatengeneza vile vita, katengeneza vile vita, katengeneza vita, katengeneza vita, katengeneza vita.
So I amended the way I amended. I amended. I amended the fights. I amended the fight. I corrected the fight.
Siku moja ametoka hapa kanisani siku ya Jumamosi, akanikuta napiga pasi.
One day I was in church on a Saturday. He found me pressing.
Akachukua stuli akasongea pale mezani nilipokuwa.
He took a stool. Then he moved closer to the table where I was.
Basi nikasikia nimekwazika.
So I felt so much offended.
Anasongea awe karibu na mimi, anione mimi mtumwa wake vile ninampigia pasi.
He's moving closer to me to see me his slave, the way I'm ironing for him.
Sasa aliniuliza jambo,
So he asked me something.
dada, neno fulani likoje?
What, sister, How is this matter?
Na hakujua kama nimechafuka.
And he did not know that I was annoyed.
Nikamjibu, nimekwambia wakati huo sijui kutii.
I answered him. I've told you that time I did not know how to submit.
Nikamjibu nikamwambia, sijui mimi.
So I told him, I do not know.
Hayo unayouliza siyajui.
I am not aware of what you are asking.
Wajua wewe uliyeketi hapa na huna kazi.
It's you who knows. You are seated here, you have no work to do.
Haya ndugu yangu, huyo ni mke kweli?
Now, brother, is that really a wife?
Amen.
Amen.
Hayo majibu yanatoka kwa mke kweli?
Those responses, do they come from a wife?
Nikamwambia mimi sijui hayo maneno yako unayouliza.
I told him, I'm not aware of what you are asking.
Sijui.
I do not know.
Wajua wewe uliyeketi hapo na huna kazi.
You know, you who is seated idle.
Alishangaa.
He was surprised.
Si nimekuja lunch mimi.
I've come for lunch.
Huyu mtu nikamkuta sawa.
I found this person okay.
Na nilivyoingia, si alikuwa yuko sawa.
And the way I came in, she was very much okay.
Aliamuka na huko ameshika stuli yake.
He stood with his stool and he touched my shoulder and told me sorry.
Kanishika bega akaniambia pole.
And he left.
Akatoka kaenda. Akaenda nje.
He went outside.
Sasa nami pale moyoni nikabaki sasa amani inatoka.
Now in my heart, now the peace had gone out, gone away.
Amani inaondoka.
Peace was going away.
Nikaweka ile pasi chini.
I put the iron box down.
Nikamfuata.
Then I followed him.
Nikamuuliza, nikupeleke maji ya kuoga au nikupikie chai?
I asked him, can I take you water to bathe or do I prepare you tea?
Akasema wajua wewe.
Then he told me, you know yourself.
Amen.
Amen.
Hakunijibu.
He did not answer me.
Wajua wewe.
You know yourself.
Nikarudi nikasema, kubembelezana na mtu mzima ya nini?
Then I came back and said, so I'm asking an adult, why?
Ngoja nipige pasi yangu.
Let me continue ironing.
Kwani ilipigika?
Did I even iron?
Nasikia kama sijui nimefanywaje.
I feel like something has been done to me.
Nilichukua leso nikafunga zile nguo bahasha nikaweka.
I took a lesson, put those clothes together and left.
Nikaenda nikawasha jiko nikabandika chai.
I went and lit a jiko and put the tea.
Alafu ngatia maji nikampelekea bafu.
Then I took water for him to bathe.
Hakuna siku nabeba taulo.
There is no day I could carry a towel.
Siku hiyo niliibeba.
That day I carried it.
Amen.
Amen.
Huwa taulo anabeba mwenyewe.
He used to carry the towel himself.
Siku hiyo nilibeba.
That day I carried it.
Nikamwambia nimekuwekea maji na taulo nimepeleka.
I told him, I've taken you water to bathe and I've taken the towel too.
Alipotoka chai imeiva.
When he came out, tea was ready.
Kamuuliza, tutakula nini usiku?
I asked him, what will we eat for supper?
Wajua wewe.
He told me, you know yourself.
Amen.
Amen.
Wajua wewe.
You know yourself.
Lakini nashukuru Mungu wapendwa.
But I thank God, brethren.
Shukuru Mungu wa missionary.
I thank this God of missionary.
Nikafundishwa kutii.
I was taught to submit.
Nikafundishwa kutii.
I was taught how to be submissive.
Nikafundishwa kutii.
I was taught to submit.
Nikajua kutii.
I knew what submissiveness means.
Nikashika kutii.
I kept submissiveness.
Leo mji una amani kwa jina la Yesu.
Today we have peace in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Leo mji una amani.
Today the home has peace.
Leo mji una amani.
Today in the home we have peace.
Tusome Petro wa kwanza.
Let's read 1 Peter.
Kitabu cha Petro wa kwanza.
The book of 1 Peter,
Mlango wa pili.
chapter 2. Chapter 2, verse 1.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Wherefore, laying aside all malice and all guile and hypocrisies and envies and all evil speakings, as newborn babes, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby.
Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila.
The Bible says, therefore lay aside all malice and all guile,
Akaeleza yale ambayo Mungu havitaki viwekwe mbali.
and God spoke what he does not want that you put aside.
Na ni wewe uvifanye viwe mbali na wewe.
And it's you to put them aside.
Ni wewe uvikatae uwe mbali navyo.
It's you to refuse them and stay aside from them.
Mimi sikuweka mbali hila.
I did not put aside malice.
Mimi nikakamata hila.
I took hold of it.
Nikawa ndizo nazisumbukia.
That is what I was suffering about.
Nikawa ndizo nazitumikia.
That's what I was serving.
Maana ndani mwangu hakuna kupenda Mungu.
Because in me, there was no love for God.
Na Mungu anasema wekeni mbali uovu wote na hila.
And God says, put aside all envies and all malice.
Uovu wote na hila na usuda.
All envies and all malice and hypocrisies.
Ametaja mambo hapo ya kuwekwa mbali ambayo hayafai kukaa na Mkristo, ambayo haifai kukaa na mwongofu, ambayo hayafai kukaa na mtu aliyemwamini Mungu.
He has mentioned what has to be put aside that a Christian should not have, that a saved person should not have, that one who believes in God should not have.
Mungu anasema wekeni mbali.
God says, put aside.
Wewe ndio yako, kama vile mimi nilivyokuwa.
Now that is what you do. The way I used to be.
Haya tunaambia tuyaweke mbali, yani tujitenge nayo, yakawa mimi ndio yangu, ndio naishi nayo.
We are told to put aside. I mean, we separate from it. Then that is what I used to do. That's what I was living with.
Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya injili hii.
But I thank God because of this gospel.
Jamani, mimi napenda injili ya missionary.
Surely I really love the gospel of missionary.
Napenda Mungu wa missionary mimi kwa kazi kubwa ambayo amefanya maishani mwangu.
I love God of missionary for the great work that he has done in my life.
Mimi nikaelewa kumbe nateseka ni kwa sababu ya hila.
I understood. So I'm suffering. It's because of guilt.
Maana ndani mwangu hakuna kupenda Mungu.
Because in me, there's no love for God.
Mimi nikapona, mtoto wangu akapona, Nikajua kutii kwa jina la Yesu.
I was healed. My child was healed. I knew what being submissive means in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mungu anasema atakaye na aje.
God says, he who wants, let him come.
Biblia inasema atakaye na aje.
The Bible says, he who wants, let him come.
Kama wewe uko tayari, sema mimi nataka nitoke kwa hila.
If you are ready, say, I want to come from guile.
Nataka nitoke kwa hila.
I want to come out of guile, even back from your parents.
Hata kule kwa mzazi wako. Kule kwa mzazi wako una hila.
Back to your parents. There's guile.
Siku moja nilitembelewa na mama mdogo, ndugu yake mama.
One day I was visited by my aunt, a sister to my mother. When she came, she found my mother was not around.
Alipokuja alitaka mama, akakuta mama hayuko. Ilikuwa ni wakati wa lunch.
It was about lunchtime.
Mama alirauka.
My mother had left early in the morning.
Nikawa nimemwekea chai kwa thermos.
So I had put tea in the thermos.
Lunch tena nilipopika chakula nikamwekea.
Then when I prepared lunch, I also gave her.
Huyu mama mdogo alivyokuja,
When this aunt came, when she came in,
alivyoingia. Sasa nikamuuliza, je, mama una njaa?
so I asked her, are you hungry?
Asema mtoto wa ndugu yangu nina njaa.
Then she said, yes, I'm hungry.
Maana mama na baba alituambia mtu yoyote asije hapa akatoka njaa, hajana hajala.
Because my mother and father had told us that any person coming here, the person should eat and drink.
Mtu yoyote anayekuja ni mgeni wetu.
Any person coming who is our visitor, the way you see us welcoming, now you too welcome them.
Vile mnavyoona tukikaribisha, haya na wewe ukaribishe. Ninyi watoto mjaliwe kukaribisha watu.
You children be enabled to welcome people.
Basi ile mama aliposema ana njaa, nikamuuliza na chai pia nikupe?
So the aunt, when she said she was hungry, I asked her, can I serve you tea?
Asema nipe chai.
Then she said, yes, serve me tea.
Kamtilia, kamkatia sima nikampa, nikampa na maji ya kunywa.
I served her. I gave her the maize meal. I gave her drinking water.
Yule mama akasema, mwanangu Mungu akubariki.
And my aunt said that my child, God bless you.
Nimekunwa, nimekula, nimeshiba, niko kama nimemkuta ndugu yangu.
I've eaten and I've drunk. I'm satisfied. It's as if I've found my sister.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Yule mama akashukuru.
My aunt was very grateful.
Mamako akija mwambie hivi na hivi.
When your mother comes, tell her this and that.
Nikamsindikiza ile mama.
Then I escorted my aunt.
Wajua kulifanyika nini?
Do you know what happened?
Ninakufundisha, ninashuhudia hila.
I'm testifying about guile.
Ninashuhudia kitu hila.
I'm testifying about guile.
Nilivyorudi kumsindikiza, nikaja nikafanya hii thermos hivi.
When I came back, after escorting her, I came and shook the thermos.
Watu wengine nao ukikaribishwa usiseme nashukuru.
Some people, I mean, when you are welcome, just say thank you.
Hai, chai ya mama imepungua tayari.
Now this tea is reduced.
Nikaenda pale kwa sima, nikafunua hii sima.
When I went to the bowl and looked at the maize meal, now my mother will she be filled with this?
Hai, hivi mama atakuja ashibe. Si mimi ni mtoto, angesema mwanangu asante.
I'm a child, I would have said thank you.
Wapendwa, hila ni mbaya.
So guile is very bad.
Niliangalia ile sima mpaka nikalia.
I looked at the maize meal until I wept.
Je, wapendwa, tuko pamoja?
Are we together, brethren?
Niliangalia ile sima mpaka nikalia.
I looked at the maize meal that had remained until I wept.
Maana moyoni mwangu ninajua ni mimi ni mtoto wa choyo, nimeumbwa na choyo.
Because in my heart, I know I'm a child who is selfish.
Lakini nafanya kwa sababu tuliambiwa.
But I just do it because we were told to do so.
Asije akasema alikuja akanyimwa chakula, alafu mimi nipigwe.
Lest she says that she came and she was not given food, then I will be beaten.
Amen.
Amen.
Hayo yote kwa jina la Yesu yalienda, yaliondoka, ni mzima kwa jina la Yesu.
All that in the name of Jesus. They went, I am whole in the name of Jesus.
Mungu wa missionary ni wa hakika, ndugu zangu.
God of missionaries certain, brethren.
Mungu wa missionary ni wa hakika.
God of missionaries certain, brethren.
Mungu wa missionary ni wa hakika.
God of missionaries assure God.
Ukimpenda, ukisema niko hivi, niko hivi, niko hivi, yeye ni wa neema nyingi, anakusamehe na anakuponya.
When you love him and say, I am this way, I am this way, I am this way, he's of great mercies. He forgives you and he will heal you.
Amen.
Amen.
Leo na mimi napata wageni, nakaribisha wageni.
Today it's me. I receive visitors. I welcome visitors.
Wageni wanakaa kwangu, wageni wanakula kwangu, wageni wanalala kwangu.
Visitors stay at my place. Visitors come to my home. Visitors sleep at my place.
Sio ni hivyo nilivyokuwa, ni kwa ajili ya injili ya missionary, ni kwa ajili ya injili ya missionary, ni kwa ajili ya injili ya missionary.
That is not how I used to be. It's because of the gospel of missionary. It's because of the gospel of missionary. It's because of the gospel of missionary.
Maana ni watu walipenda Mungu, ni watu waliohusika na watu.
Because there are people who loved God. There are people who are concerned about others.
Mimi jamani, sikuwa hivi nilivyo, ni kwa ajili ya Mungu wa missionary, ni kwa ajili ya Mungu wa missionary.
I was not the way I am. It's because of God of missionary. It's because of God of missionary.
Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu huyu wa missionary ametuleta pamoja.
I, brethren, this God of missionary has brought us together.
Nimekuambia kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu ndani ya moyo wa mtumishi wake.
I told you there are great things that God has prepared for our sake. In the spirit of the servant of God, you be completely ready.
Uwe tayari kabisa, ujiweke tayari kumsikiliza mkutano huu.
Put yourself ready to listen to him in this crusade.
Utaona mambo mengi, mambo mengi yakiondoka, yakienda, yakikuacha kwa jina la Yesu.
You will see many things following you in the name of Jesus.
Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu.
Listen to the man of God. You listen to the man of God.
Ana mambo mengi Mungu amempa, na Mungu naye ana mpango na wewe.
He has many, many words God has given him. And God has a plan with you.
Kuja kwako si bure, kuja kwako si bure, kuja kwako si bure.
Your coming is not in vain. Your coming is not in vain. Your coming is not in vain.
Kuna mambo Mungu anataka yafanye.
There is something God wants to do.
Kuja kwako si bure, ndugu zangu.
Your coming is not in vain, brethren.
Mungu ana lengo na wewe katika mkutano huu, naye atafanya.
God has an aim with you in this crusade, and he will do When you accept to love him, when you accept to believe him, when you accept to put away malice and envy, he will do.
Ukikubali kumpenda yeye, ukikubali kumwamini yeye, ukikubali kusikia vile anataka, yeye atafanya. Amen.
Amen.
Yeye atafanya.
He will do.
Yeye atafanya.
He will do.
Je, wapendwa, una hila gani maishani mwako?
Brethren, I ask, which guilt do you have in your life?
Una hila na mtu wa Mungu, una hila katika wokovu, una hila katika kutumika, una hila katika kutoa.
You have guilt with the man of God. You have guilt in salvation. You have guilt in serving. You have guilt in offering.
Ndipo unakuta maana unavyoambiwa toa kama 10,000, wewe waleta 5.
That's when you find, when you are told that give 10,000, you bring 5.
Sasa hii ni roho ya Anania.
Now this is the spirit of Ananias.
Amen.
Amen.
Yaliyompata Anania ndio shetani anataka uyapate.
What befall Ananias is what the devil wants to befall you.
Amen.
Amen.
Yaliyokutana na Anania na mkewe ndio shetani anataka uyapate.
What Ananias met with the wife, that's what the devil wants to beget you.
Lakini ni wewe mwenyewe useme, kutoka leo naacha hila.
But decide today and say that from today I'm forsaking guilt.
Kutoka leo naacha hila.
From today I'm forsaking guilt.
Nachagua kupenda Mungu.
I'm choosing to love God.
Nachagua kumtii Mungu.
I'm choosing to obey God.
Nachagua kuwa mwaminifu kwa Mungu.
I'm choosing to be faithful to God.
Na Mungu wa missionary atakuja maishani mwako, afanye kazi kubwa na mambo mengi uyaone na baraka nyingi uzione akitenda maishani mwako, maana ni Mungu mwaminifu.
And God of missionary will come in your life and work great work, and you'll see many blessings doing in your life, because he's a faithful God.
Anasema alituwazia mema, alisema anatuwazia mema.
He says that he thinks good upon us. He says his thoughts upon us are good.
Ndugu mmoja akawa hana hila na yeye, akapenda na mke wa mfalme.
One brother did not have guilt toward him, and he was loved by the wife of the king.
Mke wa mfalme akamsihi afanye dhambi, lakini yeye hana hila.
The wife of the king wanted him to commit sin with him, but he had no guilt.
Anga ageuke aseme nampendeza huyu mama, asije akanifuta kazi.
At least to turn and say that I am pleasing this woman. No, unless he sacks me.
Yeye akamwambia huyu mama, mama, hiyo haiwezekani.
He told this mother, that is impossible.
Tafanyaje ubaya mkubwa hivi?
How can I do this to and sin against God?
Nimkosee Mungu? Yusufu aliona Mungu sio wa kukosewa.
Joseph saw God, not of being because of being wrong.
Heri ukosee mwanadamu, lakini ukosee Mungu, utamuomba nani?
You better wrong a human being, but wronging God, to whom will you pray?
Utaokolewa na nani?
Who will save you?
Utapona kwa nani?
Who will heal you?
Amen.
Amen.
Akasema sitafanya ubaya huu, nimkosee Mungu, maana ndugu yetu huyu alikuwa amempenda Mungu, akakataa dhambi, akakimbia dhambi.
He said, I will not commit this evil and wrong God. Because this brother, he had loved God. He fled from sin. He fled from sin.
Hayo ndiyo Mungu wa missionary anayetutakia na sisi leo maishani mwetu.
That is what God of missionary wishes us today.
Amen.
Amen.
Ndiyo Mungu anayetutakia leo maishani mwetu.
That's what God wishes us today in our lives.
Naomba ndugu kwa jina la Yesu, wapendwa kwa jina la Yesu, na wasi tusimame.
I beseech, brethren, in the name of Jesus, brethren, I beseech you to stand.
Nawaomba kwa jina la Yesu tusimame.
I beseech you in the name of Jesus. Let us stand.
Lengo langu jioni ya leo kuacha hila, ujaliwe kupenda Mungu.
My theme this evening, forsaking guilt, being enabled to love God.
Utoke kwa hila, ujaliwe kupenda Mungu.
You come from guilt and you be enabled to love God.
Utoke kwa hila, ujaliwe kupenda Mungu.
You come out of guilt, you be enabled to love God.
Tufunge macho ndugu zangu.
Let's close our eyes.
Wapendwa, Mungu wa missionary ndiye huyu ambaye anataka uache yako, utoke kwa yale yako, umuamini Mungu, umupende Mungu, uishi kwa Mungu vile anavyotaka, si kwa kujipendeza mwenyewe, si kwa kupendeza watu, maana hizo hila zakaa moyoni.
Brethren, God of missionary is this, whom wants you to forsake your own. You come from your own and believe God, and you love God, and you live by God according to what he wants, not by pretending, not by pretending before people, because the guilt abide in the heart.
Tengeneza yaliyo moyoni mwako, tengeneza yaliyo moyoni mwako, tengeneza hila zilizo moyoni mwako.
Amend whatever is in your heart. Amend whatever is in your heart. Amend the guilt that is in your heart.
Mungu anasema yatakikana mambo haya yawe mbali na wewe.
God says that you ought these issues to stay aside from you.
Ni wewe uchague katika mkutano huu yale ulionayo yasiyomtukuza Mungu, uamue kuyaacha, uamue kuyakimbia, uamue kugeukia Mungu, useme mimi nataka nimpende Mungu mkutano huu, niache kile kikwangu, nitoke kwa hizi hila, ili Mungu wa missionary afanye kazi maishani mwangu.
You have to choose in this crusade whatever you have that do not glorify God, decide to put aside, to flee from them, to turn to God and say, I want to love God in this crusade. I leave my own, I forsake the guilt, so that God of missionary can work in my life.
Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi. Asante Mwokozi kwa upendo wako mkuu ambao Bwana umetupenda, Bwana umetukirimia, Bwana umejalia watu wako wametoka mbali na karibu. Ulinzi wako Bwana ulikuwa juu yao, kivuli chako cha amani kilikuwa juu yao. Ndio maana Bwana umewafikisha wako mbele zako Bwana, na umenena kabisa, mtu wa hila Bwana hawezi Kufaulu. Samehe Bwana watu wako, samehe kila mmoja ambaye amejielewa, ambaye amegundua, ambaye amefahamu yeye ni mtu wa ila. Mungu wa mishinari, ndani ya mtumishi wako samehe Mwokozi mwema, samehe watu wako Bwana, waondolee hila za laana, waponye hila za laana, walivyoishi kwa wazazi wao, walivyodanganya kwa wazazi wao. Bwana Yesu walichukiza mbele zako Mungu. Samehe Bwana Yesu, ujalie kila mmoja kukupenda wewe, maana katika mambo yote wewe wafanya kazi na wale wapendao wakupendao, wale ambao uliwaita kwa kusudi lako. Sante Bwana Yesu, maana kila mmoja kwa kinywa chake atakapokujia, na hakika Mungu utamsamehe, utamwokoa, utamponya, utamwondolea hizo hila na kumuumbia moyo mpya wa kukupenda wewe, ili ufanye kazi na wewe. Asante Mungu mkuu, ili ufanye kazi naye. Nashukuru Mungu mwema, nikiamini Bwana hivyo ndivyo utakavyotenda kati ya watu wako, kati ya ndugu zangu wote watakapokulilia, utawaponya hila na kuwajalia kule kukupenda. Wapendwa, tuombe kwa jina la Yesu.
Brethren, let's pray in the name of Jesus.
Asante Mungu wa mwanzilishi. Baba, natukuza jina lako na kuinua Mungu wa mishinari. Wewe uliye wa ajabu, wewe uliye wa pekee, umeona watu wako Bwana, umewajua, umewaelewa vile walivyo mbele zako Bwana. Hawana kule kukupenda Mwokozi, hawana kule kukupenda, hawana lile pendo Bwana Yesu. Wasamehe Mungu, waokoe, maana wewe ni wa huruma, wewe ni wa upendo. Samehe Bwana Yesu, uponye hila zilizo maishani mwa kila mmoja Bwana, maana unawajua Bwana, unawaelewa Bwana, unawafahamu, wajua kila mmoja kushinda yeye mwenyewe anavyojielewa. Samehe Bwana Yesu, samehe Mungu mwema, samehe Mungu mtakatifu, samehe Baba wa mbinguni, watu wako Masihi, hebu wasamehe, hebu waokoe, hebu waponye hila Bwana, wajalie moyo mpya wa kukupenda wewe Mungu, ajalie moyo mpya wa kukupenda wewe Bwana, ajalie moyo mpya wa kukupenda wewe. Asante, nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa rehema zako Bwana na upendo wako mwingi juu ya kanisa lako unalolipenda, juu ya kanisa lako ulilolichagua. Umba Bwana, Bwana Yesu ujalia, Mwokozi Bwana jalia watu wako watoke katika wana hila, wapone hila, waondoke kwa hila, waache hila. Asante Mwokozi Mungu wa mishinari, ninakutukuza Bwana Yesu, ninaliinua jina lako Baba, ninalisifu jina lako Mkombozi, maana kila mmoja Bwana umemwajalia, Bwana umemwokoa, Bwana umemwondolea zile hila, umemjalia Bwana kukupenda wewe Mungu wa rehema, na utafanya kazi naye, na utafanya kazi naye, na utafanya kazi naye, na utafanya kazi naye. Asante Mungu mkuu, nashukuru Bwana Yesu, natukuza jina lako. Wewe Mungu unaweza, wewe Bwana unaweza, wewe ni Mungu wa milele, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa kuokoa. Asante, asante Bwana Yesu, asante Bwana kwa pendo lako, asante kwa huruma zako, asante kwa kuwajalia watu wako Bwana Yesu kukurudia wewe, ili Bwana watoke kuhuru. Asante Mtakatifu, asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana. Asante. Asante. Amen. Amen. Tukae ndugu zangu.
Let's be seated, brethren.
Tukae, tukae.
Let's be seated.
Mtumishi wa Mungu, asante.
Servant of God, thank you.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Nawaomba tusimame
I request you to stand.
na tutaendelea kusikia.
And we will continue hearing.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service.
Baba, nakushukuru kwa uwezo wako Mwokozi, vile umetumia mhubiri wako hivi tunaendea mkutano mkubwa. Yesu ukajidhihirishe, ukaonekane, ukajitangaze. Wandugu zetu walio njiani, Baba walete kwa amani. Tuliza Bwana Yesu, tuliza kanisa lako, okoa kanisa lako Baba, ulaze watu wako kwa amani. Mungu wa mwanzilishi, mhubiri aliyenena, umjaze tena mtumishi wako Baba Mwokozi mwema. Mkutano aliye mbele yake ni mkubwa Baba, mtumie vya ajabu, ishara na maajabu na miujiza zikatendeke, tukuone wewe Yesu. Utende kazi Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mwokozi mwema, mjalie kumfunika na bawa za utukufu wako sawa na mapenzi yako. Nyumba ya mwanzilishi wako uijaze nguvu na uwezo na hekima na maarifa ya hali ya juu sawa na mapenzi yako. Tuliza wahubiri wako, tuliza watu wote Baba walio njiani, ukawalinde sawa na mapenzi yako. Asante kujibu, asante kutenda. Nimekuuliza hayo nikiamini Mwokozi mwema umetenda na umetimiza. Baba, huu mkutano na urejesha mikononi mwako sawa na mapenzi yako Mfalme. Asante kutenda, asante kutimiza, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mungu amwanzilisha. Mama, utasalimia wahubiri.
Amen.
Wahubiri hawa.
Mother, greet the preachers.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Na Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Amen.